Uranus inaingia in Gemini Aprili 25 na haya ndio mabadiliko ambayo unaenda kupatana nayo. Cha kwanza, maongezi yako, fikira zako na mahali unayoelekea kimaisha inaenda kubadilika. Maongezi yako na sauti yako ndio itakufungulia milango ya kuweza kupata fedha ama kufanikiwa msimu huu. Kazi za online ama kuconnect na watu, utapata upenyo sana katika njia hizo. Utapata pia kuhama mazingira au maeneo unayoishi, au utapata unasafiri sana msimu huu, au utapata una side hustle kadhaa. Ukiwa na side hustle kadhaa utapata unapenya, lakini ukiwa na njia moja ya kuleta fedha utapata unakwama. Changamoto utakayopatana nayo ni akili itakuwa active sana, kutakuwa na ideas mbalimbali, yani ideas nyingi. Utapata pia kubadilisha mipango yako kila mara, au utapata watu wanabadilisha mipango yao kirahisi, au unaanzisha vitu mara moja ila kumaliza inakuwa ni ngumu, au pia utapata vitu vinabadilika. Vile ulikuwa unafikiria kitambo unapata si vile unafikiria tena, vile ulikuwa unaongea si vile unaongea tena. Unapata pia una connect na watu ambao ni wageni kwako, si wale umewazoea. Utapata pia watu wanatoa maamuzi kwa haraka bila, ama mtu anatoa maamuzi tu over sudden, kwa sababu Gemini ina deal na nini? Akili. Yani Mercury ambayo inatawala Gemini huwa ina deal na akili. So breakthrough, utapata opportunities ukijiunganisha na watu pia kupitia maongezi ama social media au ukiwa unaweza kuadapt kwa urahisi, maana utakuwa una move sana. Kumbuka ikiwa ni Gemini, Gemini ni mtu ambaye anazunguka from one place to another, na Uranus ni sayari ya mabadiliko. So utapata ina mirror Gemini. So utapata mtu ako hapa leo, kesho ako kule, ama anasafiri kila mara, ama unapata ako na kazi hii, kazi ile, vitu kama hivyo. So naenda nyumba baada ya nyumba. Tunaanza na Aries Rising. Jaribu kuangalia rising sign yako ni gani, na nadhani nilisema ukitaka kujua rising sign yako unaenda una Google birth chart, unaweka details, utapata rising sign yako, na kama hujui unaweza kunitafuta nikakuangalilia. So Aries rising itakuwa kwa nyumba yako ya tatu. Mafanikio utakayopatana nayo ni skills mpya ama ideas zitakazobadilisha maisha, na utakuwa independent kimawazo au kifikira. Utapata mabadiliko yako, mawazo yako yanabadilika, fikira zako zinabadilika na pia maisha yako yanabadilika. Changamoto utakayokuwa nayo, utakuwa very restless in your mind kwa sababu akili itakuwa very active, na utakuwa na unapanga mipango isiyokuwa na mwelekeo kwa sababu akili yako inapiga sana, so uko na focus huku, kuna focus huku, hujui uende wapi ufanye nini. Haya, Taurus rising. Na nadhani nikisema Taurus rising nadhani nasema rising sign yako, sijasema Taurus. So angalia mahali rising sign yako ipo. Taurus rising itakuwa kwa nyumba yako ya pili. Mafanikio utakayopatana nayo ni njia mpya ya kupata hela online ama kupitia mambo na tech, ila unafaa ujitoe katika fikra za mambo na fedha. Yaani wewe ni mtu ambaye unajua huo unaenda traditionally, so wakati huu utapata, kwa sababu kuna changes, unapata hey, na Taurus hapendi mabadiliko sana, so utapata unachanganyikiwa, mimi fedha yangu nifanyaje ndio niingize fedha? So jaribu kuachilia hiyo, ama jaribu kuwa na mipango dhabiti ambayo utajua vile unadili na fedha, kwa sababu hapa ukitaka kufaulu lazima uwekeze huku, uwekeze huku, uwekeze huku, maana Gemini ni mtu wa kuruka huku na kule, na ukuwe consistent, utapata unapenya. Changamoto utakayopatana nayo ni kukosa njia nzuri ya kuingiza hela, na majukumu yatakuwa sana wakati huu, na utakosa njia nzuri ya kuingiza hela kwa sababu ya ni mabadiliko yanakuja. So usipokuwa kuharakisha kwa hiyo mabadiliko upate kuadapt na hiyo mabadiliko, utapata kutatizika sana. Gemini rising itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza ya masuala na nini, identity yako. Mafanikio yatakayokuja, utapata mabadiliko makubwa katika identity yako. Vile watu walikuwa wanakujua kitambo si tena vile watakuwa kujua wakati huu. Utapata uhuru juu ya utofauti wako kwa sababu umebadilika, utakuwa na utofauti fulani na utakuwa mtu tofauti sana kabisa. Mtu ambaye alikuwa anakuona kitambo, hata tabia zako zitakuwa zimebadilika msimu huu. Changamoto utakayopatana nayo ni kukosa njia mwafaka ya kuingiza hela au kutojua wewe ni nani, kama tu hauta adapt change ambayo inaingia msimu huu. Cancer rising itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya masuala na rohoni. Utapata spiritual awakening ama kuinuka kiroho. Na utapata malaika wako ndani atakuwa anaongea nawe wakati huu sana. So kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa unaweza kuona kiroho ama ulizima, utapata unaanza kuona kiroho, unaanza kuwa intuitive, unaanza mambo na rohoni ndio itakuletea fedha wakati huu. So mambo na rohoni ndio italeta fedha.
Either uiface ama uchanganyikiwe. Na changamoto utakayopatana nayo ni anxiety, isolation ama utakuwa na vita vya ndani, kwa sababu ukikosa kukubaliana na mabadiliko ambayo yanakuja, utakuwa utajichanganya, hautajijua tena na utarudi nyuma. Kumbuka unatoka kwa wewe wa kale unaingia kwa wewe wa sasa. Na hapa ukikaa vizuri utapata wewe ni mtu ambaye unaanza mahubiri, anything about spirituality utakuwa kipaumbele. Leo rising itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala na marafiki. Mafanikio utakayopatana nayo ni utajiconnect na watu ambao watakushika mikono ama watu watakao wanakusaidia ama mazingira geni ambayo itakuwa inakusaidia, ama utapata maongezi yako yanabadilika, ama cycle ambayo ulikuwa umezunguka na watu mabeshte utapata wanabadilika, unapata wengine. Ile changamoto utakayopatana nayo ni kujiingiza kwa, ama wakati haya mabadiliko yanakuja, kwa sababu kuna marafiki watatoka, bado unataka kuwazuia, so unataka ukwame na hao marafiki wa kale wakati hiyo phase ishaisha. So utapata unatatizika sana, unakaa na marafiki ambao hawawezi kukusaidia, ama unapata watu wanakuondokea tu over sudden, unashindwa nimefanya nini? Kumbe ni mabadiliko yanakuja, unafaa kujiingiza kwenye mazingira mapya ama kujiingiza na watu ambao watakusaidia kimaisha. Haya, Virgo rising, na nikimaanisha rising, angalia rising sign yako, sijamaanisha Virgo. Unaweza kuwa Virgo na rising sign yako ni Gemini, angalia rising sign yako. Virgo rising itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na nini na career yako, masuala na kazi. So mafanikio utakayopatana nayo ni mabadiliko kazini au maendeleo kazini kwako. Ila haitakuwa traditional vile umezoea, itakuwa ni online. Either uingie online ama ujiunganishe na watu, utapata unapenya. Changamoto utakayopatana nayo ni instability kazini au mabadiliko kazini, kwa sababu unafaa kutoka kwa yule wa kale uingie kwa yule wa sasa, utapata kuna mabadiliko ama fedha haingii vile ulikuwa unatarajia, so jaribu kuangalia hapo. Libra rising itakuwa kwa nyumba yako ya 9 ya masuala na nini, imani na usafiri. Mafanikio utakayopatana nayo ni mabadiliko vile unavyoona dunia na opportunities za kuenda nchi za nje. Imani yako itabadilika pakubwa, na pia changamoto utakayopatana nayo ni kuchanganyikiwa katika mwelekeo wako au unakuwa inconsistency kwa hiyo maisha mapya ambayo imeingia katika maisha yako, so chunga sana. Scorpio rising. Nikimaanisha Scorpio rising simaanishi Scorpio, namaanisha Scorpio rising. Unaweza kuwa wewe ni Virgo na uko na Scorpio rising. So angalia rising sign yako. Scorpio rising itakuwa kwa nyumba yako ya 8 na mafanikio ambayo utapatana nayo ni mabadiliko makubwa katika kazi itakayoleta fedha na pia mwamko mpya ama kuzaliwa upya. Control yako itatolewa na mabadiliko yatakuja, yatakuwa kipaumbele msimu huu. Ila changamoto utakayopatana nayo ni utapoteza vitu kwa haraka na utakuwa na trust issues, kuamini mtu itakuwa ni ngumu. Haya, Sagittarius rising itakuwa kwa nyumba yako ya 7 ya masuala na nini, mahusiano. Mafanikio utakayopatana nayo ni uhuru kimapenzi au mapenzi kwako itakuwa si unayotarajia. Unapatana na mpenzi ambaye hutarajii, imeingiaje, imekuaje? Changamoto utakayopatana nayo ni breakups, kuachana na wapenzi over sudden, ama unapata mahusiano yasiyokuwa stable. So kila wakati utakuwa unaingiza kwenye mahusiano unatoka. So ukitaka kuwezana na hii Uranus, jaribu sana upatane na mpenzi ambayo unaona mtajenga nini, mpenzi ambayo mtaenda for a long time, ama kama ni mpenzi iwe ni hiyo dating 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 mpaka umsome umwelewe ndio upate kuingia sasa kwenye mahusiano ile permanent. Maana Uranus itakuletea break up hapa mpaka utasema mimi kwani nilirogwa nini? Kwa sababu ya kufanya nini? Kuweka mapenzi yawe sawa. Na ujue Uranus huwa inakaa kwenye nyumba miaka 7. So niambie kama wewe ni mtu ambaye uko stable utatatizika vipi yani kimapenzi? Utakuwa unapata huyu anakuondokea, unapata huyu anakuondokea.